Andika tu somo, Mkristo na kufanya kazi. Mkristo na kufanya kazi. Mkristo na kufanya kazi. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo. Alikuwa anazungumza na kanisa. Na sisi leo tutatafakari, maana na sisi ni kanisa, tuone tunayafanyia kazi namna gani. Neno kubwa hapo la kushika kazi. Mtumishi wa Paulo ambaye alilizungumza na kwa kukazia, asiyefanya kazi na asile, na kwa wepesi wake, maana usipokula unafanyaje? Unakufa. Na kama umemsikiza mara kwa mara Rais Magufuli umemsikiza anasisitiza watu wafanye kazi. Na nasema mimi wakati nawaomba kula sikuwaambia mimi mnichague nitawaletea chakula. Yeye anajenga reli, anajenga siri ya juji, kazi chakula, uende ukafanye kazi ujirishe. Hakuna serikali duniani kote inayofanya kazi kwa ajili ya kulisha, japokuwa kuna nchi ambazo kwa kweli watu wasiokuwa na kazi wao wanalipwa hela. Lakini kikawaida mtu anafanya kazi ajilishe mwenyewe, serikali inamtengenezea miundombinu ambayo itamsaidia yaishi maisha yake barabara ili usafiri vizuri, ndege ili usafiri, sijui gauge sijui ufanye namna gani, standard gauge ili ufanye vizuri, lakini kazi ya kujilisha ni ya kwako. Na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu na Eva alimuumba kwenye bustani ya Edeni afanye nini? Kazi. Afanye kazi, maana yake afanyaje? Aweze kula. Kwani Mungu alikuwa na uwezo wa kumletea chakula kutoka mbinguni? Alikuwa na uwezo, sio? Alikuwa na uwezo kushusha marobota ya mahindi na nini, yeye akawa anakula tu. Lakini akamweka pale kidogo ailime, aitunze, apate au ale, ni kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana ni kwamba kuna kitu ambacho tumekisahau hapa watu wengi. Nasema Bwana, mimi hapa kazi sitaki. Kuna watu sasa hivi tunajua serikali imeingia madarakani mpaka leo haijawahi kuajiri vijana. Leo ni mwaka wa 4, sio? Na wengi tumeingia kwenye ile wimbo tunasema mimi sasa hivi serikali haijatangaza ajira, acha tuendelee kukaa nyumbani. Sikiliza ndugu yangu. Hiyo sio kweli. Kazi sio lazima uajiriwe tu. Si, kazi lazima uajiriwe tu. Kuna watu, kuna kijana mimi namjua juzi nimekutana naye mahala. Anauza tu hizi chai, anapitisha kwa watu asubuhi, maandai chai kwenye ofisi za watu. Nikampeleza tu hela anayoitengeneza ni zaidi ya mtu aliyeajiriwa. Na degree yake ameweka mfuko, yani degree ameamua kuiweka kwenye kabati, awe ingie mtaani atafute kazi. Anaambia mimi na familia na mke wangu amejifungua na anaendesha familia. Hela anayoitengeneza nikaipiga pale, mtu ambaye amejua mwenye degree amejua na serikali hawezi kuichukua. Sasa unaona watu wanavyojiongeza. Wewe umeng'ang'ana kusubiri kuajiriwa. Kanisa hii kazi ya Mungu amekupa humu, kazi inatakiwa ziende, ufanye kazi, kazi ya Mungu iende. Kama huna kazi, ikitokea kazi ya kufanya hapa huna hela, kazi utaifanyaje? Ndio maana Mungu amekwambia ufanye kazi kwa maisha yako na kujenga ufalme. Amen. Sisi tunaona watu wa Mungu. Vinginevyo hapa mchungaji atakuwa anasimama hapa anawaambia tu watu, tutoe fulani, watu hawana hela. Kwa nini watu wafanye kazi? Sasa mchungaji mwenyewe kama ananiona hivi, mchungaji kweli hajui kama mimi sina kazi. Si ndio mchungaji? Unasema kutangaza mchango hapo. Uimbi nalo inaelekea hivi sio zuri eh? Ehe. Mchungaji anasema bwana leo kuna mchango wa shilingi 10,000 10,000 na ngapi? Hivi mchungaji kweli hata anioni kila siku nakuja hapa mimi sina kazi kabisa. Hivi ana mpango gani na mimi? Hivi mchungaji kila siku akisimama hapa anatangaza mchango. Sikiliza mchungaji, ndio kazi amepewa na Mungu, lazima isaidie. Lazima hii kazi lazima inaenda kwa hela. Wewe unaambiaga watu hii mic hii ni hela mchungaji. Huu umeme unaowaka hapa ni hela. Hivi mavitu yamewekwa yameunganishwa kwa ni hela tu imejaa hapo. Sasa hizi kazi na hivi vitu anavitoa ni mimi na wewe. Maana kama ufanye kazi utapata hela. Kwanza ya kujilisha wewe mwenyewe na kusaidia kazi ya Mungu. Sio watu wa Mungu, na kazi ziko nyingi. Mimi nilikuwa naambia watu kule nje, unajua kila mtu anamuinua kila rais, na inawezekana kwa muda wake na mtu mwingine anavyokuja hawezi kufanya. Sasa hivi rais yule aliyekuja ameruhusu machinga wafanye kazi mpaka barabarani. Ukipita barabarani mpaka hata una gari unasababisha mtu mgonge. Hiyo ni fursa Mungu ameiachia hapo saa hizi. Wewe huwezi kushangaa, unaweza ukaenda ukatengeneza hela. Atakaye kuja rais mwingine atafuta hivyo vitu, utaipata hivyo. Huu ndio muda wa kwenda kutengeneza hela. Sasa wewe umekaa hutaki kufanya kazi, unasema kuajiriwa sio lazima. Na kwa taarifa yako sasa, Bill Gates hajaajiriwa. Bill Gates ni mfanyabiashara. Wanaoendesha dunia hii ni wafanyabiashara, sio wafanyakazi. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, sisi tulioajiriwa, sisi tunajua tu siku ya siku unakuja kupewa kapesheni ili ukafe vizuri, kwa sababu unamtumikia mtu, sio unatumikia serikali. Haufanyi kazi kwa manufaa yako. Wala ambao tumeajiriwa tunafahamu. Lakini wewe unapofanya biashara yako unafanya kazi kwa nia kwako. Leo unaweza kusema nifunge au niende kanisani. Lakini sisi mimi ni utaratibu bwana, leo wewe hakuna kwenda kanisani, nenda kwenye kazi. Sio anafahamu mtumishi, kuna wakati mwingine Matias hayupo kanisani kwa sababu yuko chini ya utaratibu.
Sio kazi yake ile. Lakini ukianza biashara yako unasema leo mimi nafunga na kwenda ibadani. Unaona ile faida hivyo. Sasa umekazana, unasema una degree yako, unasema unataka kuajiriwa. Haiwezekani. Watu wanaongoza dunia hii sio wafanyakazi walioajiriwa, wafanya biashara. Wewe tafuta, nenda ukitoka hapo kafuatilia baadaye uone ni mfanyabiashara gani ambaye anaitwa bilionea duniani hapa, ambaye anafanya kazi kwa kulipa na mshahara wa serikali, leo anaitwa hapa kwa kisimamo bilionea na anatokeza hapo. Kama utampata, hayupo. Wakina Bill Gates, wakina Benson Bezos, wote ni wafanyabiashara wale. Wakina sijui Jack Ma, wote ni wafanyabiashara. Manake Mungu sasa hivi sasa na Mungu amekuachia fursa hii. Watu wanafanya biashara mpaka barabarani. Fanya biashara, mtu wa Mungu.
Amen.
Unakaa unalalamika tu sina kazi mpaka uajiriwe. Mungu ameruhusu. Hii huoni kwamba ni fursa hii? Ukienda pale ukatengeneza tu kibanda chako, nilikuwa naambia watu, unapoona changamoto kwenye eneo lako, hiyo ni fursa Mungu amekupa uitengeneze iwe biashara, iwe pesa. Watu wanatumia hiyo changamoto, wanaitengeneza, wanaibadilisha inakuwa pesa. Pale mtaani kwako watu wapiki vitafuno wanahangaika kuvitafuta. Tengeneza mandazi wewe, hutauza. Lakini na wewe wanalia changamoto, na wewe biashara ya mandazi shilingi 20,000, 30,000, unasema mimi namsubiri Bwana atende aniajie kazi nikawe manager wa benki. Ndugu yangu, degree ziko nyingi nchi hii kuliko maelezo. Na sasa hivi degree tunaanza kuzisahau, tunaenda kwenye elimu za masters na PhD. Wangapi sasa hivi kitokea ujuzi umetangaza tu na nafasi sijui watu wangapi walikuwa wanafanya TANAPA kule. Wamejitokeza watu wengi, watu wana shule. Wamesahau hizi nafasi za kawaida. Lazima kama watu wa Mungu tuchangamke. Kikubwa wewe Mungu amekupa maarifa na amekupa uwezo, unaifanya kazi na Mungu anakuwezesha na kusaidia. Mungu anataka wewe uchukue hatua alafu anawezesha hatua yako. Wewe uchukue hatua, Mungu anawezesha hatua gani? Yale maombi ya kukaa ndani, kuna mtumishi alikuwa anawaambia watu, anasema wewe kaa ndani, Mungu atafungua madirisha ataitupia hela ndani. Hakuna hiyo. Kuna mmoja mtumishi ni msimba, wewe kaa ndani, Bwana atafungua dirisha. Acha wewe, hamna hiyo kitu. Utakufa na njaa, nataka nikwambie. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunasema asiyefanya kazi na asile. Na Mungu alikuwa na maana kubwa kutuambia hivi. Kwa maisha yetu wenyewe tunaona faida ya kufanya kazi, lakini na kujenga ufalme wa Mungu. Kwamba ikitamka mchango hapa, kila mtu awe na uwezo wa kushiriki kukimbilia hizo baraka za Mungu. So unajua baraka za Mungu zinatoka na watu wenye nguvu. Kama huna hela, hivi utasakaje baraka? Kwa sababu Biblia inasema Mungu anabarikiwa na watu wanaotoa. Unajua huwa naambiaga watu, mtu anayetoa mara nyingi mkono wako unakuwa chini, unakuwa juu. Nishatoa mfano hapa, sio? Unapotoa mkono wako unakuwa juu, anayepokea mkono wako unakuwa wapi? Chini. Maana yake wewe mtu ambaye hutoi unakuwa mtu wa wapi? Ndio tafasiri yake. Maana yake ni kwamba wewe ugusi moyo wa Mungu, na Mungu anafurahishwa na mtu anayetoa, sio anayepokea. Kama hutoi, maana yake wewe hiyo iko hivyo. Wala usije ukasema mimi ni mtu wa kupokea tu. Baraka zisahau. Ikitangazwa hapo kuna kitu gani cha kufanya kanisani, watu wanakuwa wa kwanza kukimbilia, wanafanya kazi kwa sababu wanafahamu namna ya kuzikimbilia baraka za Mungu. Sasa unakimbiliaje kama huna senti? Ukitangaza mtangazo mchango 5,000 hapo, kichwa kinaanza kupasuka. Sasa 5,000 hela yenyewe ya kula sina na nini. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa kidogo? Ndio. Sisi watu wa Mungu tuwe watu wa mfano. Kule duniani iwe wapi? Sasa kila mahala huko duniani watu wanalia shida. Mimi nimpenda mzee mmoja siku moja alinipeleka, mzee Mno alinipeleka kwake siku moja. Sikuwahi kumwambia, lakini mzee Mno kwa kweli nijifunza kitu kizuri sana kutoka pale. Yule mzee Mno, Mungu atakubariki sana. Ukimwangalia yule mzee amekuwa ni vijana wa kisasa, ile kazi anayofanya mzee Mno akasema, ngoja niache, lakini mzee Mno ile hela inamuingizia hela nyingi sana. Lakini hebu niambie, kuna wazee kuna mimi nipo tu, ngoja kuna kijana wangu anafanya kazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Atanitumia hela. Sasa mzee Mno angeamua kukaa hivyo, sio? Hey, kuna vijana wangu wanafanya kazi na mabinti sasa hivi wanaolewa na nini na nini. Ngoja nikae sasa hivi nimeshafikia umri wa kutunzwa, nilishwe. Lakini akaamua ajiongeze. Mambo ya kuomba ana masharti yako. Mzee, mbona unaomba kila siku? Mzee, mtoto achelewe kukuambia hivyo. Mzee ndio unaomba kila siku. Ndio maana umenisomesha kwanza kuja kuniomba hela hapa. Huchelewi kuambiwa hivyo. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Ni wewe labda umeolewa huko na mume wako pale nyumbani. Aidha mume anafanya kazi, mama ni wa nyumbani. Wewe mama pale lazima ukubali kujiongeza. Usiwe mtoto akubali bwana mzee sasa hivi kamshahara kameingia, naomba hii sasa nikanunue wax, nikaone mtafilisika. Lazima na wewe mama ujiongeze, kwa sababu kuna siku na wewe lazima ufanye kazi ya Mungu kulingana na Mungu alipokupa. Ujiongeze, ufanye biashara. Kwa sababu mzee kama anapita huku na unapita huku, uchumi wenu mtauongeza kwanza nyinyi wenyewe, lakini pia likitokea na jambo mtafanya pamoja.
Lakini hebu nipe mfano mziki wote anaofanya mzee. Yaani mshahara ukitoka alipe ada, alishe, atunze nyumbani. Hivi hapo kuna namna mambo yataenda kweli hapo? Lakini mama anapita huku na mzee anapita huku, wakija wote wanaleta nguvu pamoja. Mama anaenda. Ukitoka mchango kanisani wala hata muwaze muumii kichwa. Nasema tutoe kwenye ile balance kidogo tu tukamtumikie Mungu. Kuna ada sasa inatakiwa iende, tunaenda kuimaliza. Bwana asifiwe. Mbona hivi vitu vimeandikwa? Unajua naambia watu kila kitu kimeandikwa hapo. Mtu anayekwambia usifanye kazi Mungu atakubariki tu, hiyo haipo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Lazima ufanye kazi, lakini pia unafanya kazi kwa kumtanguliza Mungu, unamtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndo amekupa hiyo kazi, atakubariki. Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Sasa kazi ya mikono yako Mungu kukubariki, lazima pia Mungu hiyo kazi yako lazima afaidike nayo. Hilo sijui kalisahau. Kuna watu hiyo kazi Mungu hafaidiki nayo. Unafanya tu kazi lakini unajinufaisha mwenyewe tu. Kula mapiza, mabaga, manini ni wewe. Ukitajwa mchango kanisani hapa huna habari. Hivi Mungu hapo kweli umempa nafasi mchungaji? Hujampa mchungaji, unafahamu mabaga? Unafahamu eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Asifanye kazi. Ngoja nirudie tena huo mstari, anasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kuna watu wanapenda kuhangaika kuzunguka kwenye nyumba za watu kwa ajili ya kula tu. Yeye hataki kufanya kazi. Analengia muda sasa hivi ni saa 7 nikienda kwa mama, unaitwa mama nani? Mama Samson. Unajua sasa hivi Mama Samson saa 7 hivi anakaribia kuivisha. Kwake yeye ana chakula mchungaji. Anakuwa mtumishi mama Bwana asifiwe. Mama kelele nyingi. Anasubiri kisha chakula anaondoka. Kesho tena anapanga mtu mwingine, mtumishi wewe utafanyika mzigo kwa watu. Kwa nini usichague kwenda kufanya kazi? Si wapo watu namna hiyo, eti mama hawapo? Wapo. Anapiga story, kesho anabadilisha tena, anasema hapa nimeshakula, hapa nitakuja wiki, baada ya wiki moja atakuwa ameshanisahau. Anaenda tena kwingine. Alishatengeneza ratiba. Na kwa mchungaji, kwa sababu anajua kwa mchungaji pale anakuja watu wengi, anajua hata nikienda kwa mchungaji namwambia niko kwenye maombi leo nafunga. Mchungaji kila siku anagia namna hiyo, kumbe ana target yake tofauti. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi manake nini? Watu wengi wamejaribu kuitafasiri kwa namna yake. Wanasema kwamba kazi ni ule uwezo, ni ule imeelezwa kama nguvu inayosababisha hatua au movement ya object kwenye maisha yako. Ni movement ya object kwenye maisha yako ndio kazi maana yake. Maana yake kuna kitu pale ameweka kinatumiwa nguvu, force. Kazi ina involve nguvu. Kwa mfano mtu kwenda kumwaga zege, kama una nguvu wewe umezoea mambo unakula vitu vyepesi, utaweza kumwaga zege? Huwezi. Lazima unakuwa unatumia hiyo nguvu ya namna hiyo, kwamba kuna aina mbalimbali za kazi. Kuna kazi ambazo hazihitaji nguvu, wale ambao wanakaa kwenye vitu wanazunguka, wanatumia shughuli zipo, wala hizo hatujasema kwamba Mungu kwamba hizo tuzikemee, watu wasipate, watu wa Mungu zipo, watu wanatakiwa wakae kwenye mafaili, wakae kwenye viyoyozi. Zipo. Lakini hiyo kwa mfano sasa hivi ndo nimetoka kukizungumzia hapo, nikasema kwa sasa hivi kwa wakati ambao hakuna kazi, ukaamua ujiingize kwenye biashara, hiyo kazi Mungu kama ameamua kukupangia itakukuta njiani. Si una degree yako, itatangaza kazi na wewe umeshajiingiza kwenye mfumo, si utaenda? Lakini Mungu amekukuta umeanza. Yaani unajua Mungu huwa anakuta tu njiani, eh? Anakuta njiani na kuchukulia huko anakupeleka. Ndio, kwa kazi za kawaida unaenda kama hivyo, una degree zako. Tena unajua watu wenye degree kama ukipika mandazi utapika kwa uwezo, kwa uelewa mkubwa. Na utasupply kwa uelewa mkubwa, utayafanya vizuri. Kwa sababu sasa shule nayo imo. Wakati wengine wanapika na jasho wanazirushia mtu kwenye mandazi, wewe utavaa zile nini, utapendeza vizuri, utafanya biashara, utafanya delivery. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kuna kazi pia zinazotumia nguvu, zege. Kuna kazi unabeba mizigo unafanya ili ujipatie kazi, nayo ni kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema sababu kubwa inayotufanya tufanye kazi ili tupate pesa. Hiyo ndio sababu kubwa. Si unajua anasema Biblia inasema fedha ni jawabu ya mambo. Si ni kweli? Au sio kweli watumishi wa Bwana? Hivi fedha kuna kitu nashindwa nacho? Eti mchungaji, fedha kuna kitu nashindwa? Mzee amesema ndio. Kitu gani mzee pale? Uhai. Ah, huko umeipeleka mbali. Haiwezi kununua uhai, hata mimi nakubaliana na wewe.
Hela haiwezi kununua uhai kabisa. Lakini sasa nasikia huko wenzetu wameadvance mpaka wameshindwa tu kutengeneza upepo, lakini nasikia wamemtengeneza robot, sio wamemwekea na vitu gani. Kwa hiyo hata ukiweza kulipia lipia, yani unajua watu wanakuja kuja na design fulani. Mungu huwezi kumjia, Mungu huwezi tu, yani kuna mahali utafika mambo yako yatakwama tu. Bwana asifiwe. Kwa nasema tunafanya kazi ili tupate fedha. Na Biblia inaposema fedha ni jawabu la mambo yote, maana yake ni kwamba kuna watu wanasema eti mimi hapa duniani acha tu niishi maisha ya shida, nitakwenda kuishi maisha ya raha duniani. Sio kweli. Mungu amekuweka hapa ufurahie maisha ya duniani na mbinguni uende ukafurahie zaidi.
Amen.
Si ndio eh? Mungu hajakuweka hapa sasa wewe uwe ni mtu wa shida shida shida. Ukienda kule sasa ndugu yangu unawahi wapi? Ukienda mpaka Mungu, mbona nilikuweka pale ndugu yangu, mbona sijaona? Kuna vitu vinaitwa mapiza mabaga, unafahamu umeana kule duniani. Mbona umewahi kuja? Unajua mpaka unafika kule Mungu, mpaka Mungu anakushangaa ndugu yangu, vipi ndugu yangu? Hivi vitu viko kule duniani. Vipi mbona hujawahi kuvipata hata kidogo? Ndege vipi? Hizi ndege hawajaumbia tu wakina aliko unapanda. Kuna 200,000. Bwana asifiwe. Maisha hapa sisi tuliowaamini hapa duniani lazima tuishi maisha mazuri na mbinguni tunaenda kuendeleza maisha mazuri. Bwana asifiwe. Lakini kwa kufanya kazi. Kwa kufanya kazi manake kazi ya Bwana itaenda. Mchungaji akisema kuna kitu fulani kitaenda. Watu wana hela. Huwa naambiaga vijana mahali ninapopita, usitepeshe mtepeto, sijui unashusha mtepesho. Mchungaji unafahamu mtepesho eh? Ufahamu eh? Sasa mtepesho ni ile vijana wanashusha suruali mpaka chini. Unafahamu? Wanatumia lugha gani? Mlegezo eh? Mlegezo, unaitwa mlegezo. Sasa wanaambia vijana usishushe mlegezo, weka hela kwenye wallet ndio shushe suruali. Sasa huna hela alafu unashusha mlegezo. Ikidondoka hapo ni matatizo tu. Sasa unakuta kijana ametoa mlegezo, bwana nipe hata buku hapo sasa hana. Mpaka muondoko umebadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kazi pia inahusisha kufanya kila kitu kitokee ambacho hakikuwepo. Bwana asifiwe. Yaani manake kazi, ukifanya kazi ukawa na pesa, vile vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuvipata, unaenda unavipata kwa sababu hela unayo. Ulikuwa hujajenga nyumba, utapeleka watoto shule nzuri, utafanya maisha yako, utasaidia ndugu, hela inasaidia namna hiyo. Bwana asifiwe. Ukitangaza mchango kanisani, wewe unakuwa wa kwanza kusimama. Wala uwe wa kwanza kutoka nje. Sasa unajua sasa hapa nitafanya namna gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nimwambia watu sasa hivi hii fursa ambayo JPM anaondoka, ana miaka 10 tu, tuitumie. Mimi naambia watu hii ni baraka kabisa hii. Hasa kwa watu ambao wanaanza na vipato vidogo. Hii ni fursa nzuri. Ni mama yuko nyumbani, mpe afanye biashara. Ndio muda wa kufanya biashara. Huyu ataondoka, atakuja mwingine anasema mji utakiwa msafi, futa wa machinga wote barabarani. Si umeshaikosa hiyo fursa? Ndio. Na fursa inakuja kwa muda. Usijue kwamba itakuja itakaa muda wote. Kwa sababu Mungu ndiye utaratibu. Wewe utaruhusu miaka yote watu wanaishi wanavuta barabarani tu. Kwa muda tengeneza kamtaji wako, utakomesha kuuza mtaji, utaenda kufungua duka. Utaondoka barabarani, lakini ulianzia barabarani. Lakini sasa amefutwa barabarani, hata ile barabarani hujaipata. Si utaendelea kulalamika tu. Bwana asifiwe. Na sikufichi, usione hawa watu wanaokaa barabarani. Huyu mama akikaa naye jioni ukipiga naye mahesabu, hakosi 50,000 au 30,000 ya faida. Uongo watu wa Mungu. Hivi mtu anatengeneza faida kwa siku tu 30,000 mchungaji ni 900,000 kwa mwezi. 900,000 kwa mwezi mtu mwenye degree serikalini halipi hiyo. Au unasemaje mtumishi wa Bwana Matezi? Ni 900,000. Huyu mama unamwona tu anahangaika 30,000 kwa 900,000 kwa mwezi. Wewe umekaa hapo. Sasa mtu anayekamata 900,000 unamchezea? Lazima atajenga nyumba, utamuona mama anajenga nyumba hapo, anapeleka watoto shule. Lakini tukiona huyu bwana amechoka, huyu ataniambia kitu gani? Anaweza kukulisha akakuweka ndani huyu. Na ukala ukatulia, ukawa unaenda, yeye anaenda tu kazini, wewe unakaa ndani. Bwana asifiwe. Shida pia watu wengine wanawaambiaga watu, kama huna neno zuri la kumtia mtu moyo, usimpe mtu neno la kumvunja moyo. Watu wengine si waamini, wanawaambiaga tu sisi wenyewe tumekuwa watu wa kupigana vita. Unamwona mama pale kanisani amesema, ah, wewe wapi wewe? Watu utakuwa wewe wa kwanza. Mama naye anavunjika moyo, anaacha biashara. Kumbe neno lako tu hilo. Kwenye neno kuna kujenga, lakini pia kuna kuua. Sasa inategemea unatumiaje ndimi. Wengine ndimi zetu ni za kuvuruga tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwa naambia tu kama una neno la kumtia moyo, lile la kumvunja moyo baki nalo mwenyewe likuvunje mwenyewe. Usimpe mtu mwingine kwa sababu haitamsaidia, itamuharibia tu. Bwana asifiwe. Tuone faida za kufanya kazi. Moja, faida ya kufanya kazi unasema kuwa busy. Faida mojawapo ya kufanya kazi, unakuwa busy.
Unakuwa busy. Watu ambao wako busy hawezi kupata muda wa kwenda kwa mama fulani, mama Kayoyo akapige uongo. Si ndio mchungaji? Mtu ambaye yuko busy na kazi zake na shughuli zake atapata wapi muda wa kwenda akamsengenye mtu fulani? Bwana asifiwe. Unasema anakuwa busy na itakufanya kuwa na maendeleo yako binafsi. Maanake unakuwa unafanya kazi kwa bidii na maendeleo yako binafsi lazima utayaona. Lazima busy. Ukikuta mtu ambaye ana busy, wewe mfuatilie tu, huyu hana kazi. Kuta kuanzia asubuhi mpaka jioni mtumishi amekuja kwako, yeye anapiga story tu, hana kazi huyu. Ambia ndugu yangu, wewe unafanya kazi saa ngapi na una familia, mbona unazunguka tu kwenye miji? Ni mama una familia, umeshindwa kutunza familia nyumbani, unazunguka kwenye miji ya watu tu, watoto kuwapikia wapikii. Ya pili inasema kazi inatupa hali ya kujiona wenye thamani. Tunaofanya kazi au watu wenye hela wanafahamu unapoenda kijijini nyumbani, umetokea msiba au umeenda kuwasalimia, yaani unapokelewa kama mfalme kwa sababu una hela. Mzee mnu au uongo namna gani? Ukienda nyumbani kule kijijini umeshapiga ule mzigo wako pale, kila mtu anataka kukushika. Kwa sababu anajua anataka kukushika shikamoo nyingi eh? Anajua hapo akisema shikamoo tu moja unaweza kumpa 10,000 hapo. Shikamoo una 10,000, 5,000. Sasa hiyo watakupa shikamoo una kitu, wanakuambia wewe naye umechoka kama sisi. Kaa utulie. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Inakupa mtu kwenye thamani. Kwani hatujai kuona jamani kwenye misiba au kwenye masherehe tunaonaga akija mtu ambaye yani amepaki Prado lake pale, hata mzee kama mzee mchungaji amekaa pale, unaona mzee anasimama anaenda anakaa pembeni, anakapisha kale kijana kanakaa pale. Tunaona hivyo vitu vipo au hujaona mchungaji? Hey, mimi nimewahi kuona msibani. Hii kitu niliona jamani limekuja hapo limepaki kilimo kwanza hapo V8. Wengine wazee, mnaona tu wazee, jamani, mzee akasimama akacheka kijana kakaa. Na kijana kakaa ni hela. Huna hela kaa, anamwambia mzee, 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 mzee kaa. Kaza kijana kana miaka 30, wewe una miaka 70. Unaketa mzee, mzee, mzee. Hela. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tuliookoka lazima tuzitafute hela. Sio tunakuwa hapa tu tuko rohoni, tuko rohoni. Hela kwenye mifuko hatuna. Au tunasemaje watu wa Mungu? Rohoni lazima tuwe vizuri na mfukoni lazima tuwe vizuri. Maana yake lazima ufanye nini? Kazi. Mimi nimefurahi mtumishi wa Bwana ananiambia asubuhi bwana nilienda kazini na hiyo ndio inatakiwa kazi.
Amen.
Hata kama leo uko hapa leo ulikuwa umekaa mahala, ukitoka hapa ondoka na hatua mpya, nenda katafute kazi. Kazi zipo.
Amen.
Na usiangalie sijui mimi nikiuza nyanya utaangalia wewe umeumbwa uje muangalie mama fulani atakuangalia ufanye namna gani. Maisha ni ya kwako. Na ndio wengi tunaangalia mimi nifanye niuze nyanya hivi mama fulani atanielewaje kweli? Sasa nicheka sana. Sasa kaa kucheka hapo, utaomba hela za watu mpaka uchanganyikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inasema kazi inakufanya uwe wa thamani. Utambulisho wako unakuwa pia ni wa thamani. Unamfahamu mzee Mnuo, yule mzee una shida mkimbilie yule atakusaidia. Lakini mzee fulani, huko ndugu yangu hata 10,000 huwezi kupata. Utambulisho wako unakuwa ni tofauti. Bwana asifiwe. Hata mchungaji anakuwa anajisikia vizuri, mzee Mnuo hata ukimwambia atoe 100,000 hapa anatoa sasa hivi hapo. Kwa sababu mfukoni yuko vizuri. Lakini pia na maendeleo yako binafsi yanakuwepo. Utanunua kiwanja, utajenga, utasaidia wa kwenu. Unajua Mungu kuna watu wanasema Mungu amekuumba wewe uwe mtu wa kupangishwa tu, kupewa masharti, leo sijui zamu yako kudeki. Hiyo ni hatua moja wapo, lakini unatakiwa utoke uende kwenye nyumba yako.
Amen.
Au unasemaje watu wa Mungu? Kwani hao waliojenga mambo ya kujenga kwenye manyumba, wanakaa kwenye manyumba yao ni hao watu wa dunia tu? Sisi tuliokoka hivyo vitu havituhusu. Na wewe unakuwa na wapangaji wako, jamani, mbona leo hujafagia hapa? Unawapa utaratibu. Ndugu yangu, nitakuondoa hapa mara moja kwenye nyumba yangu kama ufanye usafi. Lakini kwanza hujalipa kodi. Ukisha mtu baba wa nyumba unaanza jasho unaanza kutoka. Na wewe unatakiwa ifikie hatua hiyo. Si inawezekana unaye Yesu au unasemaje mtu wa Mungu? Ndio. Halafu sababu nyingine nasema itakusaidia kujumuika na jamii. Kazi inakusaidia kujumuika na jamii kwenye matukio mbalimbali inapotokea. Kujumuika na jamii, lakini kuwa na watu pia wenye network. Kujumuika na jamii, lakini kuwa na watu pia wenye, angalia watu wenye hela mchungaji. Watu wenye hela wanakaa na watu wenye hela wenzao au namna gani? Wewe unaweza kukumkuta Aliko Dangote amekaa na mtu ambaye hana kazi anashangaa shangaa, atampa idea gani?
Aliko Dangote maana anakaa na mtu ambaye huyu ana biashara, huyu anafanya hivi, wakikaa wanabadilishana mawazo. Na hata ukiwa na hela, yani marafiki watakujaga tu. Ulishawahi kuona mtu tajiri hana marafiki kweli? Eti mtumishi wa Bwana, ushawahi kumuona huyo? Sio kama mtumishi wa Bwana ameshapata anza kupata hela, hela zipo pale. Unajua ukishakuwa na hela kipara kinakuja tu. Hey, unajua kuna kipara cha hela na cha uzee. Mtumishi wa Bwana pale ingine ni kipara ni cha hela. Hela ipo, yani nywele zinaondoka tu. Hela zipo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mimi sisemi wale ambao ni kijana mdogo hana hela lakini ana kipara. Hicho kipara chako kitakuwa kina matatizo. Ni cha usumbufu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba unakuwa pia na network kubwa na pia kupata support maishani. Hivi mtu leo aliko Dangote akienda benki kwenda kukopa, wana question. Si unajua uhakika wa huyu atapewa na atarudisha. Unajua kuna watu mchungaji wa akopesheki, unampa 100,000, yaani hela atairudisha hiyo mpaka mtapelekana kituoni. Na wakati mnapeana mkwenda kituoni. Si wapo watu wa Mungu wa namna hiyo? Hawapo, hawapo. Wengine tumeokoka hatukopesheki wanasema, sio? Lakini kinachofanya tusikopesheke kitu gani? Mfukoni kuna shida. Hivi wewe kama una hela wewe utashindwa kulipa deni la watu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia nasema kazi zinatupa pesa na support ili sisi wenyewe na kutimiza malengo yetu. Mambo yote yanatimizwa na malengo yetu yanatimizwa kwa njia ya pesa. Vitu vyote ambavyo tunavifanya. Lakini pia kazi inatusaidia kuifanya kazi ya Mungu. Maana yake unapata hela, kazi ya Mungu itaenda. Kuna speaker, sijui utafanya vitu gani. Unasema mimi hapa hii na hii, kuna mchango najibeba mimi mwenyewe nitaubeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi lazima itusaidie, tunufaishe sisi wenyewe. Ni kweli wewe maisha yako lazima yaende vizuri, lakini pia kwenye hiyo kazi yako usimsahau Mungu. Ndio maana kuna siku tulijifunza kwenye hiyo kazi yako unayoipata, kazaka lazima usikasahau. Lakini pia unafanya biashara, usisahau kuja na sadaka nyumbani. Kwenye nyumba ya Bwana kuna mambo mbalimbali, toa, mtolee Mungu. Si ndio moja kubarikiwa? Lakini kuna wengine nao ni mchungaji, kuna watu wengine wana hela lakini ni wabaili kweli kweli, hawatoi. Hela zinakaa benki tu. Ngoja benki si itakuwa kama Finca, unafahamu Finca eh? Wangapi wanafahamu ile inaitwa Fida, inaitwa nini? Ile ndio watu walienda kuwekeza kule, watu hela zikapotea, ilikuwa ni Desa. Itakuwa kama Desa. Watu walikufa na pressure kwa sababu ya kwenda kurundika mahela kule. Usio watu kama namna hiyo. Hela ziweke, lakini na Mungu pia zimtumikie. Mungu ananufaikaje na hela hizo ulizonazo? Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ni kanisani kuna kitu kibaya unakiona kijakazi, usubiri mpaka mchungaji akwambie, wewe leta mwenyewe tu. Acha watu kuone wewe una kihelele, sijui una kihelele, wewe unajipendeza. Wewe si unajipendeza kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu yeye ndo atakwambia una kihelele au una kihelele. Lazima atakubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Lazima tufanye kazi. Hizi unakuta mtu ana nimeokoka, Bwana atanibariki tu, bado unaenda. Mungu Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Na ndio maana kusema kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28 inasema pale, amesema zile ahadi za Mungu. Hebu tusome kwa haraka kabisa wakati tunamalizia ile fungo mtumishi wa Bwana, ile Kumbukumbu la Torati 28. Inasema kwa haraka haraka tunasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana asifiwe. Ana mstari wa pili, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Bwana Mungu wako inayokuambia leo ufanye kazi. Si unaelewa mtu wa Mungu eh? Sauti ya Mungu, neno la Mungu leo inayokuambia ufanye kazi. Maana yake utakaposikia kufanya kazi, hizo baraka za Mungu lazima zitakufuata. Lakini ufanye kazi halali. Mimi sijakutoka, sijakwambia sasa uende hapa ukawe jambazi. Au kaanza sasa kukaba wamama wanapita jioni ukaanza kupa. Hiyo sio kazi halali. Kazi halali. Pale kazini sasa ukaanza kuibaiba, unaanza kujifanya fanya uaminifu. Kazi halali. Kazi halali ndio Mungu atakubariki nayo. Kuna watu, kuna vijana juzi, sasa hivi tunaona vijana wengi wanaoajiriwa na wimbi kubwa, wanataka ndani ya muda mchache amenunua gari, amejenga nyumba, wanaiba. Hapo Mungu hawezi kukubariki. Kwa sababu hapo umemweka yeye pembeni, wewe umejiingiza kwenye matamaa yako. Kazi halali. Bwana asifiwe.
Kama ni biashara yako kitu kinauza shilingi 500, tofauti na saizi watu na masanitizer yale yanauza 3000, mtu anauza 11,000. Huo ni wizi. Mungu kama na huko unafanya biashara na duka la namna hii, unafanya namna hiyo, kitu cha 3000 unauza 10,000, anaona kabisa mtu wewe kama vile unataka kuleta kitu ambacho sio cha uaminifu. Bwana asifiwe. Kazi halali. Kazi halali. Anasema mstari wa 4 pale, utabarikiwa. Na yani hapa anatoa vitu vingi vingi sana. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, na yani unabarikiwa. Maana anapozungumzia ng'ombe, maana unafuga. Anasema vitu vingi vingi hapo chini. Lazima uchukue hatua. Na Mungu lazima akubariki. Kwa sababu unafanya kwa moyo wa uaminifu na unamshirikisha yeye, lazima Mungu atakubariki. Ni kazini. Kuna siku moja, kuna mzee mmoja alikuwa anafanya kazi mahala. Pale kazini bwana, watu walikuwa wamezoea mambo ya kupiga, ni dili tu. Sasa yule kijana, yule mzee alikuwa ameokoka kweli, akasema mimi jamani nimekuja hapa lakini mimi hapa kwenye mambo ya wizi mtanisamee. Yule mzee akamtengenezea zengwe, wakamuingiza kwenye ile zito, wakamfukua, wakamhamisha kwenye ile kitengo. Kwa sababu ndugu yangu, ukikaa hapa lazima ufanye mambo ya wizi ili maisha yaende. Kama muamini, hebu jiulize pale kazini kwako, unamtendea Mungu haki sawa sawa au unao umejiingiza? Unajua wanawaambia watu hivi, mimi nilipokuwa wakati naingia hii kazi, nilipokuwa kule Kozi, kuna mtumishi mmoja ameokoka, anaitwa Msengi, mtumishi unamfahamu. Wakati naingia akaniambia, wanasemaga ukishakuwa askari huwezi kuokoka. Kwanza kulingana na majukumu yenyewe ya kazi yanavyokwenda, si unakubali mtumishi wa Bwana eh? Kuna watu hapo wameingia hizi kazi wakiwa wameokoka, wameacha wokovu baada ya kuingia. Mchungaji, ndio nataka nikwambie, wapo wameacha. Sasa mimi kazi muda wa kwenda kanisani sipati. Lakini Mungu ni wa gharama, lazima umtafute, lazima. Si unaelewa? Lazima ujikane useme kwamba mimi na Yesu hakuna kumwacha, hata kama nilikuwa njia ni mvua au jua. Sasa yule mzee akamwambia, mimi najua unaenda huko, usipokuwa makini utaacha wokovu. Anambia mimi Yesu alikonitoa ni mbali, siwezi kumwacha. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Wakati naendelea kumaliza. Bwana asifiwe. Mimi wakati naingia hii kazi, mimi nilikuwa form 4. Nilikuwa form 4. Si unafahamu form 4 eh? Nikasema sasa huku kwetu ili mambo yaende vizuri, mimi lazima niende shule. Nikaanza, maana ukianza form 4 lazima uanze na cheti, sio? Unaanza na cheti alafu baadaye unasoma diploma, alafu unakwenda bachelor. Sasa nimefika diploma ndio ujue sasa changamoto ambazo lazima unazipitia lakini zinakuimarisha, unaendelea kusonga mbele. Ukikata tamaa siku ya changamoto, nguvu zako zinakuwa nini? Ni chache. Si tuliona Jumapili kuna wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kupita kwenye hizo changamoto. Kumbe huko ndani huko unakokwenda ndio mambo yako mazuri yako huko mbele. Na ukaishia hapa katikati. Nimemaliza diploma, mtumishi unakumbuka, ikaja ile issue ya kusema verification award. Maana ni kwamba kama huna verification award, maana yake wewe una GPA ya kuanzia 3.0 huwezi kwenda degree. Watu walikata wengi sana hapo. Kipindi nyuma alikuwa mchezo hata ukiwa na 2.0 kuna unaenda tu degree. Ndani chako alipokuja na mzee anataka degree wewe na zamani, akasema sasa lazima uwe na 3.0. Ukimaliza diploma yako. Watu hapo wakamfuata, mimi nikavuka. Nakupa tu changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili. Sasa hivi ilitakiwa mimi ndo natakiwa nimalizie degree yangu mwezi huu wa saba, imekuja ugonjwa wa corona. Kuna sema sasa hivi chuo sijui itafungua, sijui itamaliza na wali. Yaani kuna vitu vinaibuka ibuka. Unaona changamoto, unaona sasa mimi naona hapa degree yangu tena siwezi kuimaliza. Hapa najua tu corona mpaka ije ishe, sio leo. Maana mpaka mwakani. Yaani unapita changamoto namna hiyo nyingi. Na mazingira ya kazi nayo yana changamoto. Lakini unachagua kusimama.
Amen.
Kwa sababu unajua huko Yesu amekuandalia kitu kizuri. Hata wewe inawezekana unapita kwenye vitu vingi vigumu vigumu, endelea mbele.
Amen.
Wanasema marufuku kufanya nini? Kukata tamaa. Changamoto lazima ziwepo ili huko siku ya siku Mungu akajitolea utukufu. Unakata na watoto wako na washuhuda. Ndio ushuhuda. Bwana usione mimi vijana, kuna mtu jana nimekutana naye hapa akaniambia alipata binti wa kazi kutoka Tanga. Huyo binti wa kazi akaniambia ananisumbua sana mtumishi, huyu binti wa kazi haeleweki, anapenda. Kiujumla tu ni kwamba huyo binti anaonekana watu wa Tanga wengi wanafahamu. Yaani ukipata binti wa Tanga unafahamu ana shida gani. Watu wa Tanga wapo? Kuna mtu anatoka Tanga hapa? Hamna mtu wa Tanga? Mzee mno unafahamu eh? Yaani unapozungumzia watu wa Tanga, yaani kule Tanga kuna ule uswahili Swahili fulani. Yaani Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar. Yaani kuna ule uswahili Swahili mchungaji. Yaani mtoto anakuwa amekuwa kwenye mazingira ya uswahili. Sasa kumbe ana miaka 18 alikuwa ameshaolewa tayari. Miaka 18 imagine, amemaliza la saba, ameshapata na mume, ameolewa na akaachika. Miaka 18. Sio ameolewa huko akiwa Tanga. Ameshaolewa, ndoa imeshamshinda, ameachika, akarudi kwao. Sasa huyu sijui ana nini, huyu kijana akaja akampata kama binti wa kazi. Sasa pale kambini unafahamu maisha ya kambini. Wale vijana Sasa ndio imeshakuwa kama matatizo fulani. Sasa mama mtumishi, nifanyeje? Kwambia hebu kwanza nipe historia ya binti unaifahamu. Na ndio maana wanaambiaga watu ili upate binti wa kazi usichukue tu, fuatilia. Kumbuka unakuja kumleta na kana watoto wako. Atakuambukiza matatizo ya watoto wao, matabia machafu machafu kwa sababu hujamfahamu ametoka kwenye matatizo gani. Sasa huyo binti, huyo kijana ana kabinti ka kazi kadogo, kana miaka kama 8. Kanaelewa kila kitu, kanachofanya pale akajifunzi. Sikanajifunza. Siku ya siku mtoto akija karibika unasema ni shetani. Ni shetani watu wa Mungu. Ni shetani. Kwa hiyo lazima vitu vingine wewe unaangalia, unaita binti. Ni kweli. Hatusemi kwamba anaweza akaja labda ana shida za kiroho na nini, shida za kiroho utasaidia, lakini matatizo yake huko nyuma ulikuwa unayafahamu. Anakuja kukaa na muda mwingi na watoto wako wewe kuliko wewe. Wewe mpaka saa 12 unarudi, yeye ndo anashinda naye pale. Kwa hiyo kama alikuwa na matabia ya hivyo ataanza kumlizisha yule. Nikamwambia ndugu yangu, kama ulikuja jifuata, sasa huyu mtu ameachika, ameshafanya vitu vya namna hiyo, unakuja hiyo taarifa ulikuwa nayo. Sina. Sasa unafanyaje? Mimi namwachia Mungu tu, ataendelea kumtengeneza. Anamwachia Mungu anaendelea kumtengeneza, na ni Muislamu. Kanisani amwachi. Kama una binti wa kazi hapo unakuja kanisani unamwacha nyumbani, sio vizuri.